Ukatili wa kijinsia katika mwaka 2017 umekuja na kauli mbiu. Hii kauli mbiu ndo kauli ambayo sisi sote tunatakiwa tujenge pale ili tuwe na uelewa wa pamoja nini kinatakiwa kifanyike na kwa hatua zipi zichukuliwe ili kusudi kuzuia ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unaadhimishwa ndani ya siku 16. Kama nilivyoambia, tulianza tarehe 25 na leo tumeona tuje hapa kwa ajili ya kupinga kuadhimisha siku hii ya ukatili wa kijinsia. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini tusingeenda pengine pote tukaja hapa? Tumekuja hapa kwa lengo moja kubwa mahususi. Moja, kuitazama jamii yetu iliyoko katika wilaya Butiama, hususani kupitia shule hii ya sekondari Kiabakari. Tukiamini kwamba nyinyi mnatoka kwenye jamii mbalimbali na familia zenu ambako ukatili wa kijinsia nako umejikita mizizi yake. Pili, ukatili wa kijinsia ambavyo utakavyoangalia katika aina zake, hususan ule ukatili wa kingono umeleta madhara makubwa sana kwa wanafunzi, hasa au wanafunzi nyinyi mlioko mashuleni, hususan sana nyinyi mlioko sekondari na shule za msingi. Tumeona watoto wengi wa kike wakifukuzwa shule ni kwa sababu ya ukatili wa kijinsia. Tumeona madhara hayo yameendelea kuleta umaskini katika familia na jamii zetu tunakotoka kwa sababu ya ukatili wa kijinsia. Tumeona mfumo dume unavyozidi kujitanua, yaani familia, alikuwepo baba, alikuwepo mama, walikuwepo watoto, baba ametangulia mbele za haki, lakini wanakuja baba mdogo, sijui mjomba, sijui nani, wanafika wanamwambia yule mama ambaye amebaki na zile mali kwamba hana haki ya kumiliki mali yoyote, mali zote zinabaki ni za ukoo, kwa hiyo aondoke. Kwa hiyo hayo matokeo yanatuonyesha wazi kwamba ukatili wa kijinsia bado umejikita mizizi mikubwa sana katika wilaya yetu hii ya Butiama. Na tumekuwa tukipokea kesi nyingi sana kutoka kata ya Kiabakari na Kirango zinazoonyesha kwamba ukatili wa kijinsia umekuwa ukijikita mizizi siku kwa siku unazidi kuongezeka. Lakini tukumbuke kwamba kuna ukatili wa kijinsia wa kimya kimya, japo serikali inapiga kelele, lakini bado watu wanaendelea. Hii ni pamoja na kukeketa watoto wa kike.
Ha? Kwa hiyo ninawaombeni sana vijana, vitendo kama hivi msivifumbie macho, vitawaletea matatizo. Ha? Unapomwona mama yako anashambuliwa na baba yako, wewe toa taarifa, na hili liko wazi kwamba mzee atakufukuza, lakini mama yako, sikiliza, mama yako ndio anayejua uchungu. Wewe umekaa kwa mama yako miezi 9, sawa nilivyokaa mimi. Kuona mama yangu mimi anapigwa ni kitendo kibaya sana. Hata wewe kuona mama yako anapigwa sio kitendo kizuri, sio jisifie. Maana shida tulionayo katika mkoa wetu wa Mara ni kwamba kuna kile kinaitwa kimuramura kile, kwamba sisi ndio wanaume. Hapana. Afisa wa sheria hapa amesema kwamba hakuna kitendo kama hicho. Watu wote tuko sawa mbele ya sheria. Mnalijua hilo? Ha? Tunapoenda katika mizania ya kisheria ni kwamba watu wote tuko sawa mbele ya sheria. Tusikubaliane na hayo wazazi wetu wakanyanyaswa. Matokeo yake sasa, wewe si unasoma shule, ukija kupata kazi, yule mzazi wa kiume hutamjali baba yako, kwa sababu uliyaona aliyokuwa anafanyia mama yako. Sana utamuita mama yako uje ukae naye Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Lakini mzee utamwambia, we mzee, chunga tu, endelea tu kuchunga chunga huko, asiendelee kula matunda kama mama yake, si ndio? Kwa sababu ile inakuumiza kisaikolojia kuanzia sasa na unapoendelea. Sidhani kama wewe unafurahia kutoka shuleni unakuta mama yako amepigwa. Unamuuliza mama, kuna nini? Hey, baba yako, mama ya baba yako. Unakuta mtu kavunjwa mguu, unakuta mtu kavunjwa mkono, katolewa jicho. Eh? Vitendo ambavyo sio vizuri. Eh? Lakini sisi pale tuna kitengo chetu. Kitengo chetu cha dawati ndio kinachoshughulikia masuala yote hayo. Sawa vijana? Kwa hiyo mnapopata vitu kama hivyo vikitokea katika maisha yenu, toeni taarifa kituo cha polisi.
Usikimbilie ukaenda nyumbani ukaoga, utapoteza ushahidi. Sisi tunachotaka ushahidi. Tungeenda mbele zaidi, lakini sana naona wengine watoto wangu sasa na mimi kuongea mengine ya ndani ndani yanahitaji.
Wale wanaofanyiwa huo ukatili wasio waoga kufika kituoni, kwa sababu unakuta mtoto wa kike amefanyiwa ukatili, anawaza naendaje kusema nini, nitafanya nini. We njoo, hata kama utamkuta askari wa kiume atanipigia simu kama sipo kazini, nitakuja nitakushughulikia. Yaani usiogope kusema alikufanya nini, ilikuwaje. Nitawaondoa wote ambao ni wanaume na utanieleza mimi mwenyewe. Pia na kuna wanaume ambao wanafanyiwa ukatili, wale watoto wadogo wadogo. Kuna namna wanaofanyiwa, kuna wanaopigwa, kuna wananyimwa chakula, kuna matendo mengi ambao wanafanyiwa, na pia wao nawakaribisha, njooni. Msiogope, yani ile eti mnaambiwa nitakukata panga, basi na wewe ndo anakufanyia, anakufanya kama mke, unakubali kwa sababu umeambiwa utakatwa panga. Amna anayekukata panga, huwa ni waongo tu, anakutisha ili usiwe na ile, uwe na hofu ya kufika eneo husika. Wewe umefanyiwa muda huo, njoo, hata kama afande amesema nitumie lugha ya Kiswahili, labda ameacha zile mbegu, sio lazima mbegu, pia tunaweza tukachukua jasho, kuna nywele zile ambazo anaweza akaacha kwenye mwili wako au usizione, hizo pia sisi tunaweza tukaziona. Kwa hiyo nawashauri mje na msiogope.
Dawati umewekwa kama kusaidia wanawake na watoto, lakini vile vile katika jamii zetu kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa wanaume. Je, kwa wanaume inaitwa?
Ona baba yako anapigwa na mama yako, wewe
Labda yule mhusika aliyemfanyia mtu kitendo kama hicho alimwambia akaoga, akamwekea mazingira mazuri, lakini yule msichana baada ya kupelelezwa akagundulika kweli kabakwa, lakini nyie hamjaona huo ushahidi. Je, na mkasema nyie hamwezi mkashughulikia hilo swala kwa sababu hakuna ushahidi, labda si mtakuwa labda huyo mtu aliyefanyiwa tendo kama hilo amfanyii amtendei haki kabisa.
Ukatulia. Umetembea kushika nyonyo umetulia. Atarudia atarudi na mwisho wa siku atasema kumbe huyu anataka. Kumbe unaweza nikikomaa hapa naweza kufanyaje? Naweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni vizuri inapotokea kitu kama hicho, mwambie hata mama pale unayekaa naye nyumbani. Unaona? Usisubiri mpaka atimize lile ambalo anafanyaje? Anataka pinga, zuia lile, peleka, toa ripoti polisi. Kama unajua kuna mtoto anafanyiwa ukatili sehemu yoyote, usinyamaze. Unaponyamaza huyu anaharibikiwa. Unaona? Anapoharibikiwa ni taifa limefanyaje? Limeharibikiwa.
Elimu hii ambayo tumepatiwa leo hapa, na imani itakuwa ni elimu nzuri sana, na tutatekeleza, tutatumia njia mbalimbali kwa kuwafikishia wenzetu ambao wako mtaani kwa kutumia njia mbalimbali. Tutajitahidi kuandika mabango mbalimbali na pia kuwatembelea hata wale ambao wanasoma shule za msingi ambao ni wadogo zetu kabisa, ili nao wajue namna jinsi ya kujizuia kuhusu unyanyasaji huu.
Kamba na kunyanyasa ukatamani kujinyonga. Usijinyonge, njoo utapata tiba pale CWCA. Tutazungumza, utapata mwafaka wa tatizo lako. Mwingine anachukua hatua kusema ah, bora hata nife. Matatizo haya yananyanyasa nini?
Niache shule.
Msongo wa mawazo unaweza kutuma hata kujinyonga au kutumia kamba.
Niache shule.
Kusema nijitundike au nijichome kisu nife. Kwa nini napata matatizo kama haya? Ukikuta hata ndugu yako ana msongo kama huo, mwambie twende pale CWCA, kuna mama ana tiba, atakupa tiba, hawezi kujinyonga.
Kwa hiyo niseme tu kwa na imani siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia mmeelewa maana, mtatumia pia fursa hiyo kwenda kulifanyia kazi, sio? Na nyie mtakuwa ni wanasema champions, si ndio? Champion ni nani? Ni bingwa. Wow. Alioko mbele eti utakuwa kipaumbele kuendesha wenzako, utakuwa kioo kwa wenzako katika kutetea gurudumu hili la sheria na haki mbalimbali, sio? Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya shirika la WiLDAF ambalo limesaidia kupatikana kwa na sisi kufika hapa na kuweza kutoa elimu hii, na kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la CWCA wamewapa upendeleo wa pekee kabisa kuja Kiabakari, sio? Kwa hiyo tuwashukuru sana pia walimu, mwalimu mkuu, walimu wasaidizi na walimu wengine walioandaa hili kukubali kuja kufanya na nyie hapa.